Alright, brothers and sisters, mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa. Hii ni Amplifier ya Clouds FM. Jioni zetu ndio hizi, vitu special unavipata hapa right now.
No.
Millard Ayo on your radio pamoja na Frida Amani, kama dawa kama sawa.
Oh yeah. Mhm.
Natambua kwamba tunasikilizwa na tunafuatiliwa na chama cha waliolikuta jiji. Chama cha waliolikuta jiji.
Yaani sio wazaliwa.
Ah, sio wazaliwa.
Tumekuja hapa ndo tunajikuta.
Wakuja.
Watu wakuja yani ambao ulikuja zako da, sasa hivi una miaka yako mingapi au una miezi yako mingapi, una siku zako ngapi?
Halo. Mm.
Haujazaliwa hapa, hujakulia hapa, hujasoma hapa.
Lakini umelitawala jiji ni aje? Umelitawala jiji kiasi gani?
Inawezekana wakawa wamelitawala ama wametawaliwa vile vile.
Hiyo yote inakaa sawa.
Wanaitwa Chawajida.
Chawajida. Na mad love kwa Chawajida.
Hivi Frida, mara yako ya kwanza unakuja Dar kwa mwaka gani?
2010 na Okay, so nikiwa na akili. Zamani niliambiwa niliwahi kuja. Nikiwa mdogo kabisa, lakini nikiwa na akili mimi nimekuja 2015 nilivyoletwa na BSS. Imagine.
So ukiwa unajitambua yani ndio umekuja kwa mara ya kwanza Dar 2015.
Nikiwa najitambua. 2015. So na miaka mingapi hapa? 9, 8.
Ulifikia kwa ndugu, ulifikia?
Nilifika kwa ndugu.
Okay.
Nilivyofika tu kabisa hapa no, kwa sababu ya kwanza tuliletwa na BSS. So na nilifika hotelini ambapo walituwekea, walichukulia, si ndio?
Oh. Ilikuwa eneo gani hilo?
Ilikuwa ni Mikocheni somewhere.
Okay.
Tukaenda pale hotelini na nini. Nilikuwa nashangaa sana. Tulipelekwa kwa sababu tulikuwa tunapandishwa kwenye yale mabasi tunazungushwa.
Yeah.
So tukapelekwa pale Posta pale. Hapa kabla ya Posta hapa kuna bahari tunaipita hapa, inaitwaje nini hapa?
Eh?
Hapo ukiwa unataka kwenda Posta,
Mitaa Ocean Road, yes.
Ocean Road.
Ocean Road pale. Tukapita kwenye ile bahari, nikawa nashangaa kwa sababu ndo nilikuwa, yani ndo akili yangu inaniambia ndo finally I'm seeing bahari.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza I was very excited jamani, ndio tu mnaishi hivi. Alafu unajua 2015 Arusha of course magorofa yapo nini na nini, lakini sio kwenye kiwango ambacho Dar es Salaam ilikuwa nayo. Alafu it felt kama Dar es Salaam kila kona kwa kuna magorofa nini, hoteli ilikuwa tumekaa unyama.
Yeah.
Aise, yani ilikuwa experience. I was very happy nini. Na nilivyofika nikajisemea kabisa moyoni na nikamwambia na Mungu, mimi nakuja kufanikiwa hapa na Arusha sirudi.
Safi.
Okay, nice.
Tell you, it was that way.
Safi.
Video umekuja mara ya kwanza Dar mwaka gani?
Mimi nishakukaa Dar nikiwa mdogo. Ila kujitambua ile kujitafuta 2016.
Okay.
Ona mambo.
2016. Ah, ulikuja mwaka mmoja baada ya Frida kuja.
Yes.
Kwa hiyo Frida amekutangulia jijini.
Hello.
Ila kumbuke mimi nilikaa sana hapa. Nimesoma hapa hadi kuanzia la kwanza la pili.
Hiyo ni sawa sana zile unauliza ushawahi kupanda ndege? Lakini wakati nilikuwa mdogo.
Mimi nimekaa Magomeni Mapipa, nilikuwa hadi na kariri, nilikuwa natumwa ferry kununua samaki.
Okay.
So namwambia konda nishushe, unashuka hapa Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa, nyumba namba 64. Nakumbuka hiyo kitu.
Okay.
Hatari sana.
Na hiyo wakati umekuja ukiwa unajitambua, experience ilikuwaje experience?
Wow.
Nilikuwa nashangaa watu usiku hawalali. Yaani kuna mitaa unapita, watu wako busy, ile ndio
Yeah.
Vibe is always on, yeah.
ile. Kwa kuna muda tulikuwa tunatoka, kusema nimefika nika direct TZA. Tunatoka muda wa saa 4 saa ngapi naenda kutafuta chakula. Kwa hiyo ile usiku mnaenda unakuta ndo pamekucha. Yaani kuna watu wanafungua biashara ya chakula saa 12.
Yaani kifupi Millard asingefungua TV ungekuwa upo.
Of course, of course, of course, Ayo TV ndo kila kitu sasa.
Unavyotusumbua. Hello, vipi Millard?
Kuna kitu kilikutoa ushamba wakati unakuja Dar au ulikuwa unashangaa?
Mpango mzima. Hiyo usiku nilikuwa nashangaa kweli hizo movement au kwenda maklabu, kwa sababu majukumu yangu yalikuwa yananifanya niende klabu huko kwa wasanii na nini.
Okay.
So ile kwenda kuona mabata, kuona watu wanatumia zaidi ya milioni 4, milioni 2 usiku mmoja, zile chupa, kushangaa pombe inauzwa 300,000 chupa moja. Hivyo labda ndo vilinitoa toa ushamba hivyo.
Okay.
Noma sana. Millard ulikuja lini?
Mara ya kwanza kuja Dar? Mimi nilikuwa nakuja Dar nikiwa mdogo kusema kweli. Bibi yangu alikuwa anakaa pale Mnazi Mmoja, kwa hiyo tulikuwa tunasali hata St Joseph kule kanisani. St Joseph unajua ni kanisa liko baharini. Zamani pale baharini pale walikuwa hawajapajenga sana. Kwa hiyo ukiwa kanisani unaona bahari vizuri yani very open. Alafu kulikuwa kuna upepo fulani, nakumbuka nilikuwa naenda jioni kanisani na bibi. Bibi alikuwa kama mzee wa kanisa. Kwa hiyo nilianza ku experience Dar kipindi hicho, lakini hiyo time stendi ya mabasi ilikuwa hapa Mnazi Mmoja. Haikuwepo Ubungo. Unajua Ubungo ilikuja ikamia baadaye.
Okay.
Ilikuwepo pale Mnazi Mmoja stendi ya mabasi, na bibi alikuwa ana kazi nyumba za National Housing. Kwa hiyo ni hapo yani unaangalia stendi yani hapo kwa hapo. Kuna magorofa fulani kwa Mnazi Mmoja.
Yeah. Yeah.
So hata zile asubuhi ilikuwa huwezi kulala kwa sababu ikifika saa 11 mabasi yanaanza kupiga honi. Unajua zile inatafuta abiria yani kwa balaa.
Yeah, lakini ilikuwa nakujaga Dar at that time nikifunga nakuja kwa bibi Dar, lakini nilikuwa sijawahi kutoka, yani kutoka nje ya eneo la Mnazi Mmoja kwenda kule sijawahi kwenda.
Noma sana.
Yani kuanzia huku kuna hii kona ambayo unataka kutafuta Kamata.
Yeah.
Kama unataka kwenda sijui labda mataa ya Keko. Nilikuwa sijawahi kufika kule.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni Mnazi Mmoja, St Joseph. Nikitoka pale napanda basi Mnazi Mmoja kurudi Arusha.
Narudi. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sijui kama kuna Temeke, nilikuwa sijui kama kuna Gongo la Mboto.
Yeah. Mchezo.
Nilikuwa naona tu mabasi na nini. Ilikuwa balaa kabisa.
Akisema hivyo, ukisema hivyo unanikumbusha marehemu Lemutu.
Lakini
Alikuwa anauliza, kumbe huku Tabata ndo kuko hivi. Kwa vile hajasema alikuwa hapa juu Gongo la Mboto.
yani
Mchezo.
Huyu akishua.
unajua wale mtu alikuwa ananichekesha sana. Nilikuwa naweza kusema, jamani, nimekuja mikoroshini huku. I can't.
I can't.
I can't.
Kumbe watu ndo mnaishi hivi.
Kumbe ndo mnaishi hivi. Yani alikuwa ananichekesha sana.
Kuna joto hivi.
Sema kitu kimoja nimekinotice wakati tunazungumza hapa. Nye wa mjini tu, mimi ndo wa shamba hapa. Yaani kati yenu mmerealize kumbe mimi ndo wa shamba.
Kwa nini?
Sasa mimi ndo nimekuja 2015, watu nyie mmeshadoea huku, mlikuwa mnakuja, mnaishi nini, mmesha experience.
Lakini sio mbaya. Unaweza ukawa umekuja 2015 ukatuovertake wote ukawa mjanja kuliko sisi.
Huwa ni true. Na hapo ukiniangalia of course mjanja anajulikana. Anyway. Back to the real deal.
Okay. Ulikuwa unauliza wakati najitambua alikuja Dar 2000 na ngapi? 2000 na yeah, 2005 ndo nimeanza kukaa Dar najitambua hivi.
Okay.
Keko machungwa moja hivi.
Hapo umepanga.
Hapo actually haikuwa nimepanga. Ilikuwa ni chumba nilipewa na ndugu yangu bwana kwamba wakati tunatafuta harakati jiweke hapa,
Emka hapa.
Hifadhi hapo.
yeah. Lakini ilikuwa ni store nikisha kabisa ni fresh.
Nakumbuka ile hadithi hiyo alisema hadi ulipewa kitanda na vitu vya jirani.
Na jirani.
Yes.
Na mpangaji jirani.
Noma sana.
Dada yangu Regina, shout out sana nakupenda sana.
Mad love.
Ni mida ya page number 1 na Vilo Vidox ndo daktari wa hii sehemu, anakaa na sisi kwa ajili ya entertainment reports, vitu special.
Yeah.
Naam.
Of course. Bana, mlikuwa mnaongelea mambo ya kuja Dar na nini?
Yeah.
Mwaka 2016, miaka 4 hivi imepita, eh? Miaka mingapi sasa?
16.
Miaka 6.
Hapana mingi. 16 kama 8 hivi.
8.
Miaka 8. Okay, na
Ni 8.
8 7.
2000 ngapi unasema?
16.
2016.
Kwa hesabu gani tulionayo? Lakini ni 8.
Miaka 8.
Miaka 8. Okay, mwaka mmoja mbeleni nilifanyaga interview na Snura. Katika zile interview zangu za nikamhoji kuhusiana na issue.
2017 kwa hiyo.
Kipindi kile Snura anafungiwa fungiwa sana.
Yeah.
Nikisema unakumbuka alikuwa amepitia kama nyimbo zake 3 2 hivi zilifungiwa.
Kama chura.
Chura ilifungiwa, Nimevurugwa ilifungiwa. Na kipindi hicho nakumbuka alikuwa katibu mzee nani yule? Anyway, nitamkumbuka jina muda si mrefu.
Marehemu, rest in peace.
Marehemu, rest in peace, yes. Alikuwa anatoa ufafanuzi sana kuhusiana na issue za kumfungia. Sasa ameona haachane na hayo yote. Sio tu kufungiwa, sio kufanyaje, asijihusishe kabisa na swala la muziki.
Na muziki.
Hiyo ndio story of the day, na ametaja sababu kubwa. Ana miaka 2 nyuma ambayo amekaa hafanyi muziki, hafanyi shughuli yote ya muziki, na amechagua kumtumikia Mungu.
Nice.
Na akasema kwa sababu gani ambapo imempelekea kufanya hivyo. So alivyoona amekaa kimya kwa kipindi cha miaka 2, ikabidi aje public aseme sasa live ya kwamba sasa hivi mimi nawaambia wale watu wanaonipigia simu, wanaoniulizia mbona ufanye muziki, mbona hivi, sababu ni hizi hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya. Na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na Maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu. Ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa, sitaki ziishi. Najua kuna watu binafsi pia wanazo kazi zangu mmoja mmoja na wanazisikiliza. Ni ngumu kusema nitakwenda kila nyumba niwaambie msicheze, msisikilize, msifanye hivi. Ni ngumu, siwezi. Lakini imekuja kwenu kibinadamu. Nyinyi ni wanadamu wenzangu, mnaweza kunisikia, mnaweza kunihurumia, mnaweza kunipokelea ombi langu. Kama wewe ulikuwa ukinishabikia na kusikiliza hizo kazi, naomba zifute, naomba usisikilize. Sina uwezo wa kukulazimisha, sina. Ila kibinadamu, ukimstiri mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri.
Umesikia ndugu watangazaji?
Yeah.
Ameomba asicheze tena. Yaani leo hiyo ndio mwisho.
Na tufute kila kitu.
Unajua alivyoingia YouTube akafuta kila kitu chake. Na account yake ya Instagram yenyewe nimeitafuta mpaka dakika za mwisho nikaa sijaiona.
Yeah. Yeah.
Ipo account yake ya Instagram, lakini by the looks of it, iko amejifunika funika yani.
Ipo?
Yani amevaa vizuri, amejistiri sana.
Amevaa vizuri tunasema. Amejistiri.
Yani sio, you can't really tell kwanza kama ni yeye, sijui unaelewa? Lakini iko account yake ya Instagram.
Okay. Itanikumbusha mwaka 2017 kama sikosei, kupitia Leo Tena. Mzee Yusuf naye alizungumza, alielezea ile sababu ya kuacha mziki wake kama utakumbuka vizuri tena.
Yeah.
Na ni miongoni mwa watu ambao waliachaga mziki, akaenda kuhiji kabisa vizuri, lakini baadaye akarudi tena kwenye mziki. Umeelewa? Sasa Snura kwa upande wake ameendelea kueleza vizuri zaidi mambo mengine mbalimbali na kusisitiza haswa kwa marafiki na watu wengine namna ambavyo hatamani kuona hata siku akiwa sasa hivi siapostiwi, labda siku hayupo, watu wakaanza kuposti kuhusiana na zile picha zake mbaya mbaya, picha ambazo sio nzuri. Unaelewa? Hicho kitu pia kakataza.
Mimi ndo nilifanya na mimi ndo nimegundua makosa ya kufanya. Nawaomba sana ndugu zangu, mfute. Lakini pia kwenye hizi kazi kuna watu ambao walikuwa wakipenda kazi za Snura lakini sio Snura. Na kuna wale ambao walikuwa wakimpenda Snura ila sio kazi za Snura. Sasa hawa ambao walikuwa wakimpenda Snura na sio kazi za Snura, na waachaje? Na waachaje hawa? Ndio maana nikaona ipo haja ya kuzungumza, kwa sababu hawa walikuwa wanampenda Snura. Huenda labda mimi ni role model wao, wananifuata kwa kila ninachokifanya, akalazimika tu kunifuata kwa sababu nafanya yale mambo. Je, namwachaje hivi hivi bila kujua kama mimi kule nimetoka?
Kama ananifuata basi anifuate huku sasa. Mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wakiniiga, waniige huku sasa. Lakini pia nina imani kubwa kutoka leo simu zitakata, simu zitazima. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, naongea sasa mpaka nachoka. Simu ni nyingi, mapresenter, mapromoter wanaotaka kufanya na mimi kazi, wanaotaka interview, wanaotaka nini. Nina imani kuanzia leo hii simu sasa zitazima, kwa sababu mtakuwa mmeshajua Snura ni mtu wa aina gani, Snura anaishi maisha gani. Lakini pia nina jambo lingine, na hili linatoka kidogo lakini bado limo ndani yake. Nimejifunza kupitia wenzangu ambao wameshatangulia mbele ya haki, baadhi ya wasanii. Nimeona namna ambavyo tunawaga. Nimeona kama Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuongea, basi mimi leo nazungumza kwa sababu ninaamini kifo kipo na ninaamini siku moja nitaondoka kwenye hii dunia. Kuna vitu sivitaki. Nawaomba sana ndugu zangu, sitaki nikifa nipostiwe mapicha. Sitaki. Najua picha ziko nyingi sana zimesambaa, nyingi sana, ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake.
Umemsikia eh?
Yeah.
Kakataa kabisa. Na hapo hapo akakazia. Ngoja kabla tujaendelea kumjadili, msikie tena alivyokazia zaidi.
Msiniposti mapicha wala hayo madude dude niliyowahi kuyafanya. Kwa sababu naonaga tu kifa ndo hayo madude sasa ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki. Mimi sitaki ndugu zangu. Mimi si ndo nilofanya. Mimi sitaki. Yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa. Umehuzunishwa na msiba wangu. Huzunika. Lia. Njoo unizike. Na kama ni mwanamke usije uchi. Njoo na stara. Nawaomba sana kwenye hili. Sana.
Hivi tunaweza tukaita wosia eh? Ama nini?
Eh?
Tunaweza tukaita wosia ama tukahitaji?
Sidhani kama hiyo ni wosia.
Oh.
Lakini ni mipango yake ambayo anataka iwepo. Inaweza ikawa kama wosia pia, kwa sababu wosia inakuwaje kwani? Si kwamba labda mzazi au nini anawaambia watoto wake mimi nikifariki msifanye hichi na hichi na hichi.
Yeah.
So almost the same thing.
Labda kwa sababu I don't know, wosia huwa inakuwa ni kwa ajili ya familia peke yake. Okay.
Wosia, okay.
Anyway,
Mwenzangu.
Lakini kasisitiza sana kwenye hilo na hajataka kumposti tu issue hata kwenye kuvaa. Yaani tunaenda pia kumstiri
Tuvae a certain way.
vizuri. Umeelewa eh?
Yes.
I see.
Hivyo ni maneno magumu kweli kayazungumza, na akasema na leo itakuwa ni mara ya mwisho ya kuzungumza kwenye media. Ushawishi mkubwa pia ameupata kwa mume wake. Anaitwa Minu. Utakumbuka Minu naye nilimhoji kama miaka 4 nyuma au 3, kipindi wakiwa pamoja, miaka 3 nyuma alikuwa bado hajafunga ndoa. Akaeleza namna ambayo alikuwa anazungumza vizuri namna ambavyo anamchukuliaje mwanamke wake, Snura ni mwanamke wa namna gani huku nje. Kipindi kile zile video za chura chura zinatoka, lakini ndani ni mwanamke wa namna gani, anamhudumia vipi mume wake, anachukuliaje yale maisha mengine. So alimsifia sana kwenye hilo. Lakini leo hii yeye anamsifia mume wake, anasema amemshawishi yeye kubadili dini.
Na kwenye post za Instagram ukiangalia ambazo amempost mume wake sana, mume wake anakuwa anasoma Quran na ukiona anaandika pale anasema mwalimu wangu. Kwa hiyo mume wake anamfundisha pia namna ya hivyo.
Okay.
All the best wako
Okay.
Kabisa, kabisa.
kweli.
Moja jambo zuri. Meneja yake alisikika leo alisema kwamba inaweza kuwa changamoto kwa sababu ndo ugali wao. Sasa na ukisema unaacha muziki nani yule?
Atakoma.
Frank.
Sio ataenda wapi maskini.
Hana kazi. Umeona? Kwa hiyo ni jambo zuri, japo kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanategemea kupitia hilo, kwa sababu tulimuuliza maswali mengine. Sasa mfano mtu akiupload zile nyimbo sawa umezitoa, mwingine akaamua kuziweka, akasema hatohusika nao.
Labda kama management ila yeye hataki kuhusika
na chochote kinachohusiana na muziki.
Na muziki.
Okay.
Noma. Yani mimi personally namuombea tu kwa sababu sio kitu kirahisi kabisa.
Kabisa. Kinakuja na majaribu mengi.
Of course. Na kama mnamkumbuka vizuri alivyosemaga Mzee Yusuf wakati anarudi kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu. Yani alikutana na vitu vingi sana. Sasa maybe kwa sababu ya unajua Mzee Yusuf aliacha pap, hakukuwa na miaka miwili ambayo hatujamsikia kabisa. So maybe kwa sababu Snura amekaa 2 years, kashapima upepo, kashapima yote hiyo, kashaona it's time for her to leave. It's okay to leave the dance floor. It is what it is.
Mzee Yusuf alikaa baada ya kutangaza kuacha muziki.
Kama miaka 4.
Alikaa miaka 4.
Kama sikosei.
Ndo akaja akatangaza kurudi. Akarudi tena.
No, sana miaka 4 ni mingi.
Okay. Lakini Snura amesema aliacha muziki miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo aliweza kuvumilia miaka 2 ila akaona simu nyingi, watu wanaulizia.
Yeah.
Akaona sasa azungumze mara moja amalize.
Amefanya vizuri lakini kuweka wazi.
Hivi Mzee Yusuf alitunyima pia kucheza?
Sikumbuki, sidhani, sikumbuki vizuri. Sikumbuki vizuri. Nachokumbuka ni kinukuu alichokiwahi kukiongea Juni, ilikuwa mwezi Juni mwaka 2017. Anasema, mimi nimeacha muziki kwa sababu nataka kuwa muumini wa dini ya Kiislamu na kumfuata Mtume. Nilipopata nafasi ya kwenda kuhiji, nilimuomba Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu. Nilipoanza kubadilika, nilikuwa nakataza pombe kwenye bendi yangu. Siku nisiyokuwepo walikuwa wanasema Simba leo hayupo. So hivyo, kwa hakutaja sababu nyingi sana sana zaidi ya kutaka kumtumikia tu Mungu.
Okay.
Yes. Irene, eh?
Na ndo alichokisema pia Snura kwamba naye anaacha kumtumikia Mungu. Umesema Irene kafanyaje?
Irene Uwoya naye amechagua sana upande wa sasa hivi, unamuona anamtumikia tumikia Mungu, anasema ni mtumishi.
Unasema anamtumikia tumikia.
Kikawaida wanasema neno moja ukilirudia mara mbili, yani kuna maana tofauti.
Unatupa shida kidogo.
Ananichanganya Irene yake Mungu.
Ukisema anamtumikia Mungu inamaanisha ni serious kidogo kwamba anamtumikia Mungu. Lakini ukisema anamtumikia tumikia,
Yaani eti kapiga mwana anatumikia tumikia.
Ni kama useme nafanya mziki, alafu mtu aseme anafanya fanya mziki. Kwa tofauti sana.
Kwa sababu bado yuko kwenye sanaa yake. Sanaa yake ina mambo mengi tunaijua, sanaa ya uigizaji.
Yeah.
Kuna drama, kuna maisha fulani kidogo ya uongo uongo na nini. Kwa ukiwa mtumishi, japo sijajua, natamani atakuja kutujibia vizuri hilo hapo, kutueleza zaidi amesimama vipi kwenye hilo.
Oh yes. So kuna rapa pia na Saigon vipi? Saigon pia si kama aliachaga kabisa eh?
Mambo ya kidunia eh?
Lakini naona amerudi sijui. Anyway, yeah.
Sasa yeye Irene Uwoya bana nimewatajia hapa kwa sababu nyingine pia.
Yeah.
Alimuishi Johari birthday, lakini issue sio kumuishi tu, neno alilomwambia kwenye kumuishi.
Yeah.
Yani alimwambia hivi, happy birthday dada yangu, Mungu akutunze na akulinde. Acha pombe, mtumikie Mungu, wakati huu hakuna jipya tena.
No.
Na Johari alikuja alijibu vizuri. Kesho ngoja nijitahidi tumpate hata Johari. Aliichukulia mbona, yani ameichukulia poa tu, yani hana neno, akamwambia asante sana mdogo wangu.
Imagine rafiki yako akikwambia hivyo unachukuliaje lakini?
Tena public. Frida, acha pombe.
Acha pombe.
Bana, hamna kipya.
Hakuna kipya. Kuna vitu ukiambiwa vinatishia kidogo.
Yeah. Yaani mtu anakuishi birthday kwa tabia yako mbaya. Anakusema nao pale pale hii tabia.
No, lakini je, kweli ni tabia yake mbaya? Inawezekana tu anakunywa pombe ya kawaida.
Yeah.
Akiza ndo mpaka aje amwambie huko public.
Sasa si utani labda. Ubaya ni kama kweli anakunywa pombe kupitiliza. Hapo
Lakini
Afa akamsisitiza hakuna jipya.
hakuna jipya. Haki ya Mungu. Sema noma, noma, noma. Unaweza kufanya hivyo kwa rafiki yako?
Mimi ambacho kuna nilimwambia siku moja nitakuishi nimwambie hivi. Sema nilikuwa namtania sasa. Kwa sababu mimi sinamjua shemeji yangu. Namjua ni shemeji yangu, na ni shemeji yangu, shemeji yangu.
Una mashemeji wengi.
Kwa sababu kuna siku nitakuishi kuna namna nitahakikisha unaachika kote.
Noma sana.
Nakuelewa. Sema mimi kwa ushosti nilioko nao na shosti yangu ni muue hivyo hadharani, aniachi.
Bana, page 1.
Yaani lazima ni block for a long time.
Lakini Irene kafanya kazi yake pale. Kwa sababu sasa hivi anasema yeye anawahubiria wenzio neno.
Hivi Irene hanywi pombe kabisa eh?
Kwa sasa hivi itakuwa.
Okay.
Eh.
The best wa Irene kwa kweli. Yaani kwa kweli leo kauli moja maarufu tutakayoitumia ni all the best.
Kabisa.
Yeah, of course.
Sio parahisi.
Umeona hata amekuwa anarekodi video akiwa kwenye gari, anamrekodi mtoto wake, anamuuliza mistari ya Biblia, anamuuliza ni mtu gani kwenye Biblia alikuwa anafanya hiki, anafanya hiki.
Alafu mtoto wake pia anajua nini.
Yeah.
Japo anaweka kwenye wakati mgumu sana. Sasa utawakia hamia huko. Wakitaka wasifanye muziki, nitakula wapi?
Hamna.
Unaweza ukala kwa tena ukala vizuri kwa sababu wako kwa Mungu.
Sasa wanakuwa hawataki sasa hapo. Hakuna interview, hakuna nini.
Lakini kuna wasanii wengi.
Kama Snura hapa akashasema, mambo ya interview unamuuliza nini tena Snura?
Hataki chochote. Lakini wasanii wako wengi. Uzuri ndio hiyo. Utapata kwa wengine.
Wengine wanaingia kwenye game. Hamna noma.
Show kali.
Humu humu.
Yeah, kina Frida. Si wanafanya show na leo ndio show na tunamfanyia interview hivyo hivyo. Hawezi kukosa interview kusema kweli.
Kwa kweli.
Ndo life.
Kwa mfano kama story ya Frida hivyo alivyokuja Dar. Akaona bahari akasema da, hivi kumbe ndo mnaishi hivi.
Content kabisa. Ila kuna vya kushangaa ila Frida.
The disrespect. We, lakini unajua bahari ya Arusha hamna.
Mimi nakuelewa.
Ni kweli.
Ndio kitu ndo nakiona kwa mara ya kwanza, unategemeaje?
So Arusha ukitoa
Na mnaziwa Duluti pale. Tengeru.
Sasa ile ndogo, yani hivyo unaijua bahari? We, bahari ni hatari. It's exciting kuona.
ile bichi yake nini?
Yeah, kabisa yes. Lakini ni kitu kizuri bana. Yaani kujua kuna mtu mwingine pia leo atapita Ocean Road pale atatilia maanani ile sehemu.
Imagine, lakini kati yenu hapa, I don't know, nani anaweza kuswim?
Najua kidogo. Kukaa kwenye maji.
Kidogo. Okay, so for me, imagine nimekuja 2015 na ndo nimeona bahari. Na mimi 2016 nilianza kujifunza kuogelea, so I can swim now. Sasa huoni kwamba
Ni kitu kizuri. Yaani mimi niko upande wako.
Mafanikio haya.
mimi sitaki unafiki.
Yaani listen.
Unafiki ndo kitu sitaki. Especially not today. It is Monday. Jumatatu yote hii. The abuse I go through.
Anyway, mimi niko upande wako. Yaani jua tu hiyo. Ila mimi kuanzia leo nikiwa napita pale Ocean Road.
Uko kama mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Nenda paangalia vizuri usikute nikaanza kupashangaa upya.